Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa uchambuzi wa makala mbalimbali za kazi za fasihi, hususan riwaya, ushairi pamoja na tamthilia. Na leo tutakuwa na uhakiki wa diwani ya Malenga Wapya, ambapo waandishi wa diwani hii ni Takiluki. Malenga Wapya ni diwani au ni ushairi wenye mkusanyiko wa mashairi yapatayo 37 ambayo yameandikwa na washairi wapya, yani malenga wapya, kumaanisha washairi wapya. Hao walikuwa ni wanafunzi wa taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni huko Zanzibar, yani wanafanya kazi Takiluki. Sasa katika diwani hii hawa washairi wamejadili masuala mbalimbali yanayotokea katika jamii. Baadhi yake ni masuala ya kisiasa, kijamii. Kwa hiyo washairi hao wamejadili masuala ya msingi katika kujenga jamii mpya. Na mambo haya walioeleza kama yakizingatiwa, basi kuna mabadiliko chanya yanaweza yakatokea katika jamii zetu. Bila kupoteza muda katika uchambuzi wa kazi zetu za fasihi, huwa tunaangalia vipengele viwili ambavyo ni fani na maudhui. Hivyo tutaanza na maudhui ya shairi letu la Malenga Wapya. Tukizungumzia maudhui, tunaangalia ni mawazo yanayozungumzwa na msanii wa kazi ya fasihi pamoja na mtazamo wa mwandishi au msanii juu ya mawazo hayo. Katika vipengele vya maudhui, kipengele cha kwanza ni dhamira. Dhamira hapa tunaangalia ni wazo kuu lililomo katika kazi ya fasihi na kitu ambacho kimemsukuma mwandishi sasa hata akaandika ile kazi yake ya fasihi. Kwa hiyo mshairi anaweza kuwa na lengo la kuonesha mambo mbalimbali, mienendo mizuri au mibaya itakayotokea katika jamii. Lakini katika diwani hii washairi hao wameweza kuchora mambo kadha wa kadha ambayo tunasema ni kama dhamira sasa katika jamii zetu. Dhamira ya kwanza ni swala zima la uongozi mbovu au uongozi mbaya. Washairi wa diwani hii wamezungumzia swala la uongozi mbaya kama ndicho chanzo cha kudorora kwa maendeleo ya jamii. Mfano, katika shairi la Puuzo mwandishi anaposema unapokuwa na shida wao wanakupuuza, wanajitia kidata na kuifanya ajiza, wajifanya hawajali, ofisini ukifika wanakuweka baoni, wakati uliofika wao hawauthamini, wanakuambia subiri. Kwa hapa mwandishi anaonyesha dhahiri kwamba katika jamii zetu swala la uongozi mbovu lipo. Wapo viongozi ambao hawataki kabisa kutekeleza matakwa ya wananchi wao, hawatimizi kile ambacho wanastahili kukifanya. Lakini dhamira nyingine ni swala zima la matabaka, kwamba mwandishi ameonyesha katika jamii kuna matabaka mawili, ambako ni tabaka la chini la watu wanaotawaliwa na tabaka la juu ambalo hili linamiliki vyanzo vyote vya uzalishaji mali. Kwa hiyo tabaka la chini limetumikishwa na kulinganishwa sawa na punda. Mfano katika shairi la Punda msanii anasema toka tulipozaliwa maisha ni kigozo kizogo, hatujapata kuenziwa, waishi tingivyogo, nawe hujajielewa, u kiumbe kigogo, kama ungelifadhiliwa usingebeba mzigo, hakika ulionewa hustahili kupigwa kipigo, haki imetambua idadi japo kidogo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa watu waliopo katika tabaka la chini wanaendelea kunyonywa na hawapati ile haki yao ya msingi. Na mashairi mengine ambayo yameonyesha matabaka ni kama nini wanangu na mkulima. Lakini dhamira nyingine inayojadiliwa katika diwani hii ni swala zima la athari za ukoloni mamboleo. Athari za ukoloni mamboleo, kizungu wanaita new colonialism. Kwa hapa tunaangalia impact sasa, madhara yake. Kwamba ukoloni mamboleo ni ile hali ya nchi moja kutawaliwa na nchi nyingine kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Kwa hiyo ukoloni mamboleo unaathiri uchumi wa wananchi, lakini hapa mtu unakuwa unatahiriwa indirect, yani kinyume, sio moja kwa moja. Kwa mfano katika shairi la Nipateni Dawa mwandishi anaonyesha jinsi kwamba kwa baada ya ukoloni kuondoka nchini, ukoloni huo ulirudi kwa umbo, yani sura nyingine, ukiendeleza taratibu za kikoloni na kunyonya uchumi wa nchi maskini. Mwandishi anasema pale pale penye donda ndipo hapajanibana, nikawa sasa nakonda, pumzi nikawa sina, nikabaki kama ng'onda la kufanya sikuona, nipatieni dawa nipate kutonoka. Kila nikifurukuta donda hapata toa, najitia kwenye tata, shida kujizidisha. Dawa nimeshatafuta ili nipate kuoa, nipatieni dawa nipate kutonoka. Kwa hapa mwandishi anaonyesha jinsi ukoloni mamboleo ulivyozifanya nchi maskini na kunyonya uchumi wake. Hivyo basi ili kuondokana na Na huu ukoloni mamboleo, mwandishi anatusisitiza ni lazima tutafute dawa. Lakini dhamira nyingine ambayo tunaijadili katika diwani hii ni nafasi ya mwanamke katika jamii, kwamba mshairi wa diwani hii amemjadili au amemchora mwanamke katika sura au nafasi tofauti tofauti kama ifuatavyo. Kwanza, mwanamke ameonyeshwa kama msaliti. Mfano katika shairi la Utanikumbuka, mwanamke anaonekana ni mtu asiye mwaminifu, kwani anajihusisha katika masuala ya usaliti na anashiriki ngono na wanaume wenye pesa, mali nyingi, huku akimwacha mume wake ambaye ni maskini. Mshairi anasema umeona bora kitu ukasahau ya nyuma, umetupa mbali utu na zote zangu huruma, kwako hutokaa katu, iko siku utakwama, utauweza uwatu, iwe ni yako hatima. Kwa hapa mwanamke ameonyeshwa kama ni mtu ambaye ana usaliti ndani yake. Lakini pia mwanamke amechorwa kama mtu mwenye tamaa mbaya. Mfano katika shairi hilo hilo la Utanikumbuka, kama mwanamke anaonekana ni mtu mwenye tamaa, kutaka vitu kutoka kwa wanaume, sio kuangalia penzi la mtu. Kwa hiyo anataka vitu, yupo pale kimaslahi. Kwa mwanamke anaonekana kuwa ni mlafi wa mali na mwenye kutamani mali zaidi. Lakini pia mwanamke amechorwa kama chombo cha starehe, muhuni au malaya. Kwa mfano katika shairi la Kitendawili, mwanamke anaonekana ni chombo cha starehe, yani mtu malaya, yani mtu asiyetulia kwa mwanamume, yani mwanamume wake wa ndoa hatulii, huku akishiriki mapenzi na wanaume wengine kiasi cha kuogopwa na wengi kwa matendo yake. Mshairi anasema jogoo lina mafamba linatamba kiamboni, kwa kiburi la jigamba hadi kiambo jirani. Hili jogoo la shamba sasa lawika mjini, kitendawili na tega mteguzi ategue. Lakini pia hata shairi la Kuunge mwandishi anajadili swala hilo hilo. Lakini pia mwanamke amechorwa kama mtu mwenye mapenzi ya kweli katika shairi la Nipate Wapi Mwingine, kwamba mwanamke anaonekana kuwa ni mtu mwaminifu katika mapenzi, mtiifu, mtu mwenye tabia njema. Ndiyo maana baada ya kufa mume wake, yani mshairi sasa anamlilia sana. Mshairi analia kwa kusema njiwa ari maridadi, kwa tabia hana shaka, na kuwa mkaidi umwigo umwitapo kakufika, mfanawe kama radi chini inapofunguka, njiwa ameshanitoka nipate wapi mwingine. Kwa mshairi mpaka anaimba maneno haya, ina maana yule aliyekufa alikuwa na mapenzi naye ya dhati. Lakini nafasi nyingine mwanamke katika jamii ni kwamba mwanamke ameonyeshwa kama kiumbe dhaifu ama kiumbe duni. Mfano katika shairi la Kifungo, mwanamke anaonekana kuwa ni kiumbe dhaifu kisichoweza kufanya chochote cha maendeleo. Yaani kwani mwanamke anakuwa anamtegemea mwanaume kwa kila kitu na kunyimwa mpaka zile haki zake za msingi za kutafuta riziki. Kama mwanamke anakuwa anafungiwa ndani, tunasema anawekwa utaani kitaalamu bila kutoka nje. Kwa kazi yake ni kupika na kulea watoto tu. Mshairi anasema kwa kuwa ni mwanamke ndani munanifutika, lazima nje nitoke kupata ninayotaka. Nimechoshwa na upweke, sitaki kudhalilika, kifungo kimenichosha, minyororo nafungua. Kwa hiyo sio vizuri kuwafungia ndani wake zetu katika jamii zetu. Lakini pia dhamira nyingine ambayo tunaijadili katika makala hii ni umuhimu wa kuinua uchumi, kwamba ili kujenga taifa linalojitegemea ni lazima kujenga uchumi unaoweza kuleta maendeleo. Kwa mwandishi katika kujadili swala hili la uchumi ameelezea umuhimu wa kilimo ili kuepukana na adui njaa. Kwa mfano katika shairi la Adui mwandishi anasema tulimeni jama tulime, tushinde adui njaa, hapa kwetu ituhame, kwengine kutokomea. Kwa hapa mwandishi alikuwa anataka kuleta ukombozi wa kiuchumi. Hali kadhalika pia katika shairi la Mkulima mwandishi amejadili swala hilo hilo. Lakini dhamira nyingine ni umuhimu wa kutenda mema. Umuhimu wa kutenda mema, yaani ili jamii iweze kuishi kwa utulivu na amani, lazima watu watende mema. Mfano katika shairi la Usiharakie Maisha, mwandishi anataka wanafunzi wanaosoma wasiharakie maisha kwa kutamani vitu vya kesho wakati wao wanaishi leo. Lakini pia katika maisha ni kama njia, mwandishi anasisitiza swala hilo hilo. Mfano katika shairi la Ulimi mwandishi amezitaka ndimi ziseme mambo mazuri tu, kama ubeti ufuatao unavyosema kwamba usiropoke kwa wenzio, kwanza sema, usipachikie pachike maneno yasiyo mema, usiseme wanufaike kwa kauli yako njema, ewe ulimi sikia. Kwa hapa tunasema mwandishi anaitaka jamii itende mema nyakati zote ili jamii nzima iishi vyema. Lakini dhamira nyingine ni umuhimu wa kutumia pesa vizuri. Kwamba hapa tunajua kwamba mali bila daftari siku zote hupotea bila habari. Kwa hivyo mwandishi anasisitiza watu wawe na matumizi mazuri ya fedha. Mfano shairi la Israfu, msanii anasema mali uliojichumia Ni yako na kubalia, lakini kiangalia vipi unaitumia. Mwenzangu na kuhusia, israfu haifai. Lakini dhamira nyingine ni swala la mapenzi na ndoa. Kama mwandishi amejadili kwamba kuwa ndoa ni kitu muhimu sana katika jamii. Mfano shairi la ua, mwandishi anasema mtu afikapo umri wa kuoa au kuolewa basi afanye hivyo. Pia shairi la nipate wapi mwingine, wasanii wanauliza walimwengu kwamba wapate wapi wenzi wao baada ya yule wa kwanza kuwatoka. Lakini pia katika shairi la kwa nini, wasanii wanakemea tabia ya baadhi ya wanaume wanaoacha wake zao na kufanya uzinzi na wanawake wengine na kupoteza pesa zao. Mwandishi anasema mke wake atamwacha singizini, atoroke parakacha migombani, kumbe kake anakocha mwajirani kwa nini? Hivyo ndivyo swala la ndoa lilivyojadiliwa. Lakini pia tunapata ujumbe mbalimbali katika diwani ya Walenga Wapya. Mfano, kuinua uchumi ni jambo muhimu sana, kwani tutapunguza utegemezi na umaskini katika shairi la mkulima. Lakini pia ukombozi wa mwanamke ni muhimu kwa ajili ya kujenga jamii bora katika shairi la punda, lakini katika shairi la hina inapapatuka pia. Lakini pia Hamadi kibindoni ni silaha iliyo mkononi. Hii ina maana kwamba vema kujiwekeza akiba na kuzingatia matumizi ya fedha. Ujumbe unaopata katika shairi la israfu. Lakini pia ili kuinua uchumi wa nchi ni lazima kusisitiza kilimo. Hii tunapata katika shairi la mkulima. Lakini ujumbe mwingine ni jamii lazima izingatie maadili mema ili kuleta haki, usawa na amani. Kwamba ujumbe huu unapatikana katika shairi la haki. Lakini ujumbe mwingine ni matabaka ni kikwazo kikubwa cha maendeleo kwa jamii, hivyo lazima tupige vita. Ujumbe huu tunaopata katika shairi la samaki mtungoni na mkulima. Lakini ujumbe mwingine ni uongozi mbaya hurudisha nyuma maendeleo. Mfano katika shairi la Puuzo na Bahari kama tulivyoona hapo nyuma. Mpenzi msikilizaji, katika uchambuzi wa kazi yote ya fasihi, ikumbuke tunajikita katika kuangalia vipengele vikuu viwili, ambapo vipengele vyetu hivyo vikuu viwili huwa tunahusisha fani pamoja na maudhui. Kwa kuendelea na vipengele vya maudhui, tuna falsafa. Mwandishi wa diwani hii anaamini kuwa falsafa ni imani ya mwandishi. Kwa katika diwani hii mwandishi anaamini kuwa umoja, amani na utulivu vitakuwepo endapo haki na usawa miongoni mwa wanajamii vitazingatiwa. Vile vile anaamini kuwa jamii ikitilia mkazo suala la kilimo na uchumi, wananchi wataimarika sana na wataweza kuendelea. Kipengele kingine ni msimamo au mtazamo, kwamba waandishi wana mtazamo wa kimapinduzi au msimamo wa kimapinduzi, kwani wamejadili kwa kina matatizo yanayozikabili jamii kama vile matabaka, uongozi mbovu, unyonyaji na ukoloni mamboleo na kadhalika, na wamependekeza suluhisho la kuondoa matatizo hayo. Kipengele cha pili ni fani. Fani hapa tunaangalia umbo la nje la kazi ya fasihi. Kwa katika ushairi vipengele vya fani ambavyo tutavichambua ni kama ifuatavyo. Kwanza kuna muundo. Hii ni sura au msuko ambao unafanyika katika shairi. Kwa kuna vipengele kadhaa vinavyotumika katika sehemu ya muundo wa shairi. Kwanza tunaangalia idadi ya mishororo ambako hapa tutapata muundo kama tathlitha, yaani mashairi yaliyotumia mistari mitatu. Mfano shairi ya Malenga Wapa, Payuka, Tuzo, Kuunge, Ua, haya yametumia muundo wa tathlitha. Lakini kuna muundo wa tarbia ambao ni mistari minne kwenye mashairi kama Maisha ni kama njia, Ulimi, Sisumbukie Kichaa, yametumia muundo wa tarbia. Lakini kuna muundo pia wa tahmisa. Tahmisa ni mistari mitano. Kwa mfano shairi la Israfu, Siharakie Maisha, yametumia muundo huo. Lakini kuna muundo wa sabilia. Hii ni mistari sita na kuendelea. Unaweza ukakuta shairi na mistari saba. Mfano kwenye shairi la Pasua Uwape Ukweli, utakutana na muundo huo wa sabilia. Kwa hiyo muundo kiujumla tunaweza tukasema mwandishi ametumia muundo changamano, yani muundo changamano, kwani kuna muundo zaidi ya mmoja. Kuna taslisa, tahmisa, umumu ametumia. Kipengele kingine ni matumizi ya lugha. Katika shairi hili lugha iliyotumika ni rahisi na imebeba taswira mbalimbali ambazo zinafikisha ujumbe kwa jamii. Katika taswira, picha au jazanda, hiki ni kipengele cha lugha ambacho huchora au huwasilishwa wazo kwa kutumia picha au taswira mbalimbali. Mfano, katika shairi la Samaki Mtongoni kuna taswira ya samaki ikiwakilisha watu wa tabaka la chini, yani watawaliwa, na taswira ya mvuvi inawakilisha watu wa tabaka la juu, yani viongozi. Na taswira ya mtungo ni sheria sasa au kanuni za taratibu zinazotumiwa kuwabana watu wa tabaka la chini.
Lakini njiwa ni mpenzi katika shairi la Nipate Wapi Mwingine, kwa ni ishara ya mpenzi. Lakini punda ni ishara ya tabaka linalogandamizwa, yani tabaka la chini. Lakini ua ni ishara ya mwanamke au msichana mzuri. Lakini pia kuna matumizi ya methali yametumika, mfano subira yavuta heri katika shairi la Siharakie Maisha, aisifie mvua kaloa mwilini mwake katika shairi la Sisumbukie Kichaa. Lakini katika shairi la Fakari mwandishi anasema wapiganapo nyasi ndizo huonewa. Lakini kuna misemo pia imetumika, mfano katika shairi la Siharakie Maisha mwandishi anasema siharakie maisha, huo wenyewe ni msemo. Shairi la Sisumbukie Kichaa, sisumbukie kichaa yenyewe ni msemo. Shairi la Sokomoko Baharini, sokomoko baharini pia ni msemo. Lakini kuna tamathali za semi zilizotumika kama vile tashibiha. Kwa mfano shairi la Tuzo mwandishi anasema ubaguzi umezama kama nguzo. Kwa hapo amefananisha vitu viwili kwa kutumia kiunganishi ambako kitaalamu tunaita ni tashibia. Lakini tuna tashihisi, kwa mfano samaki wakakasirika katika shairi la Samaki Mtingoni. Hii ni tashihisi, yani amehaisha kitu hakina uhai, amekipa sifa ya uhai kama binadamu. Au njaa imetuvamia katika shairi la Adui, au ua limejituliza katika shairi la Ua, au ulimi ninakuasa katika shairi la Ulimi. Lakini pia kuna tashtiti katika shairi la Mwambaja wasema nini? Anasema anasikia mwatunga, mwatunga wa shairi. Kwa hii ni nini? Ni tashtiti, yani unauliza swali ambalo majibu yake unayajua. Lakini kuna matumizi ya tanakali sauti au mwiga sauti. Kwa mfano parakacha, mlio wa majani makavu katika shairi la Kwa Nini. Kwa parakacha ni mlio wa majani makavu. Lakini pia kuna kokoriko katika shairi la Mkulima. Hii pia ni tanakali sauti, mwigo wa kuku huo. Lakini kuna takriri, kituo cha mfano wa shairi. Takriri ni ile mbinu ya kurudia rudia. Kwa mfano kwa nini, mbinu hii imetumika sana katika hili shairi. Kwa kiasi kubwa mwandishi amefaulu kuelezea uhalisia wa maisha ya mwanadamu pamoja na maudhui yanayozikabili katika nchi zetu. So kusubscribe, kulike na comment katika Teacher Hassan Lemunje channel ambayo inapatikana YouTube, pia inapatikana na Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Usisahau pia Telegram. Usisahau kubonyeza link hapo chini ili tuweze kuungana katika group langu la Telegram ambako utakuwa unapata makala za uchambuzi wa video zangu kila wiki. Asante sana kwa kunisikiliza.